Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
Oh God.
Wengi, lakini nimeona roho yake.
Ni roho safi.
He is so much, he is genuinely ready to help people.
Kweli. Kweli.
So mimi naweza kuambia ni ile process ambayo mlitake, let us expect the best.
Yes.
Unaona?
Yes.
So mlisema mlienda mkafanya DNA?
Ndio. Tulienda juzi na tukaenda hospitali, tukaenda na mtoto.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes, officer.
Yeah. Sasa inaonekana hii area.
Unakaa ni kama unajishuku kama kuna shida yote.
Sasa huku inaonekana kwa shamba la wenyewe nashindwa ni nini.
Usijali. Usijali.
Na
Wewe nimeona wewe ni mtu ambaye uko na a lot of nini.
Hii mambo ya ukulima ni nzuri. Nzuri. Si ndio inatusaidia, inatushikilia.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio usishinde ukinunua kila kitu. Sasa
Yes, je, umeniita kwa kichaka hivyo.
Sijali nikupita kwa kichaka, si unajua siwezi kunyonga.
Yeah.
You are the last person. Yeah. Unajua pia nakuaminia.
Ni kweli, ni kweli.
Nakumbuka hata juzi nikikwambia tumie kitu.
Yeah.
Na kitu nakupendea ni moja, eh? Hujai niangusha. Shida za nile za zingine wewe unaniambia and then unapata mimi sina.
Ni kweli. Hakuna mtu mwenye akosangi, sisi wote tunakosanga na tunapata.
Yeah. Na pia kitu nakupendea huwezi uliza hiyo nataka kufanyia nini, napeleka wapi. Unaweza shida kama hata sikuli mshahara ama nini. Nilipenda kumsaidia mama. Najua singemuuliza kwa ile hali yake, singemuuliza kama hiyo process ya DNA. Najua tu, najua ni pesa. So singemuuliza, nikaona tu nataka tu ashtukie hiyo process tumeisort.
Okay.
And ile make sure tumetafuta ule daktari. Najua kuna kwanga hata ya 50K plus kufanya hiyo process yote. So tulitafuta the best doctor na pia bei si mbaya.
Process gani? Unajua mimi hakuna process yenye nilikuwa najua.
Mambo ya DNA.
Oh.
Yeah.
Tungeongelea pale hivi, hiyo ni mambo very sensitive.
Yeah.
Yeah. Oh, muli
Tuliweza kufanya, nisema hata sitakuelezea kwa simu.
Unajua ofisa unakuanga na unapita chochoro juu ya nini? Hata venye mmekuja na huyu hata nilikuwa nashindwa kwani nimekosea? Kwani nimeshtakiwa tena? Kuna kesi ingine?
Wacha sasa nikwambie. Sasa hata kuonekana na huyu, maana ni wewe peke yako tu najua tuko huku. Mambo ni mingi. Pia najua naweza risk maisha ya huyu.
Ni kweli.
Nauliza aje, naweza risk aje? Hii kesi yote imeleta shida. Sasa naanza kupata messages, naanza kupata napigiwa masimu na new numbers. Lakini hiyo ni kazi, tunaelewa.
Yeah.
Naweza kutishiwa, tunashuku kazi yangu. Ile inashikilia tu ni kidogo, ni kidogo.
Ni kidogo, yeah.
So pengine unaona pia vile tunaweka hii mambo ikuwe wazi. So inaweza kuwa inanisaidia mahali. Pengine ningekuwa nimetolewa.
Ni kweli.
Sasa pengine ningekuwa niko huko Mandera. So kuna there is forces behind. Inanisukuma, inasukuma. So huyu madam sitaki nionekane naye kama ningemwita kwa station. Lakini hatuwezi jua ni nani ana leak hii information. Anaweza kuwa na leak, tunaongea na huyu najaribu kumsaidia. Na sisi tunajaribu kumsaidia. Najaribu apate haki yake. That's my work. Sio ni kazi yangu.
Ni kweli.
So sitaki nimweke kwa risk, nimwambie kabisa asikuje huko kwa station. Na kitu nzuri, yeye pia ananiamini. Nimemwita akuje huko tupatane, hakuhesitate. Kama yeye tu.
Unajua huwezi question, hata nikikwambia kuja uone kabisa kwamba ni kichaka fulani, wewe unakuja.
Yeah.
Wewe unakuja.
So already mshafanya DNA.
Tulifanya DNA and results tunamngojea. Atakuelezea ile mambo yote, ile process tumepitia.
Sawa, unaona tunakuwa na mambo tu siri bana. Ungeniita hiyo time yenye ulikuwa unaenda kufanya DNA.
Hiyo singekuita.
Ndio hata mimi at least naweza.
Sitaki ndio nionekane eti hii mambo kila kitu tunafanya lazima tunaweka kwa public. Wacha tu results zijulikane baadaye. Unajua kuna ile kitu nafanya tu kama ni kwa secret and then of course lazima nikwambie hiyo.
Okay.
Unajua nikikwambia itafikia watu wako. Unajua ni wewe sasa ndio hii unaona hii kitu hatufichi, si kitu iliko. Lakini hatungeweka public hiyo nikimpeleka DNA nini juu ungepata hata hizo results, ungesikia hiyo results imeingiliwa. Huwezi jua ile wakubwa behind hii kesi yote.
Ni kweli.
Na nikisema wakubwa, si eti ni wakubwa tu wa serikali.
Naona ni kaa tuko kwa nyumba ya watu tuache kuongelea nini.
Kuna tuko kwa nyumba watu. Teremke, twende.
Hakuna mahali ya watu. Umesema job yako iko at risk.
At very risk. Nikwambie.
Shida ni
Shida ni mambo, hii mambo ya hii makesi. Unajua watu wenye tumeweka ndani kina nani? They are politicians na wako na marafiki. So hao marafiki ndio wanaweka pressure wakubwa.
chungeni kuanguka hapa.
Kina chungeni, Joyce, chungeni.
Chunga, chunga, chunga. Kuteleza.
So kina OCPD, County Commissioner. Unajua hiyo post yao ni wanasiasa wako behind. So napigiwa simu. Tena kwani huwezi mwacha huyu jamaa wako? Huwezi mwacha Jesse kabisa?
Unajua sikuwa najua siku hizi sio.
Na mbona ukamficha? Sama, seriously. Sasa mbona ukamweka kama umemficha?
Ah, mimi namfichanga sababu huwezi jua mnanitia nini. Unajua mimi napenda kurekodi kila kitu bwana.
Hapana, sasa Jesse, kwani anakuficha huku?
Na venye nafikiria ati nimejificha.
Uko aje? Anakuweka kwa msitu bana. Hadi unaniogopa ama nini? Ama uliona kama leo nimewakeuka nimekuja na jeshi, eh?
Unajua ningeonyeshana ati tuko tuna record, unajua kuna mambo unaniitanga lakini si kila kitu ambayo unaniitanga si kila kitu yenye tunaongeanga kwa siri huwanga naiweka kwa.
Hapana. Kuna ile unakwambia hii usiweke wazi na si kwa ubaya.
Ni kweli.
Si unajua kuna reason.
Kama ile wakati nilikuwa nakupea pesa mimi sikutangazia kila hata isipokuwa ni wewe tu umekuja ukasema kwamba pesa ili.
Hiyo hukutangaza, eh? Sasa tena nimetangaza na sikuwa najua kuna kamera.
Unajua wakati ukiona mwanaume anaitisha, mostly ukiona mwanaume anaitisha, basi unajua tunaitisha siku ile wakati mwingine nilikuombanga 10,000 hata hukuuliza swali.
Yeah. Na
So mimi sikuwa najua, hata mngeniambia that huyu anahitaji pesa ya DNA ningekuja hata
Singekwambia ni ya DNA. Eh? Unajua pia singekwambia ni ya DNA, siwezi jua kama uko kwa mic ama uko kwa simu, eh?
Kweli, yeah.
Si unaelewa vile unafanyaga kazi yako.
Na ule time ukanipigia saa 4 usiku.
Najua ile time naweza kushika.
Yaani unajua siwezi
Mchana siwezi.
mchana unajua nakuwa nimejifi.
Yeah. Unless nitumie message nikuandikie tu message.
Hiyo sitaifanya, hiyo sitai broadcast.
Hivi. Hiyo hutatangaza.
Wow. So mlifanya DNA? Ilikuwa lini?
Tulifanya DNA. Tulifanya DNA ja juzi.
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 Okay.
Tulifanya DNA. Ya nili Joyce.
Yes.
Ya, nataka ueleze.
Okay.
Vile tulifika huko kwa station. Then nilifanya tu shughuli yangu ya ofisi 1 2 1 2, then nikampeleka kwa hospitali.
Okay.
So
Oh, sitashinda nikiexpose zile hospitali. Unajua nyinyi wakati mtakuwa mnapeana results zenu na ile results zikitoka, hiyo time mnaweza tuambie ni hospitali gani.
usi expose hospitali.
Unajua tunaweza kuwa mna, lakini sisemi unanidanganya, lakini mimi nakuanga doubting Thomas at times.
Siwezi kudanganya. Si ni receipt iko.
Receipt.
Unaona, utabaki na receipt, nitakupea receipt. Eh?
Lakini hapo umenichezea bana.
Unaona results ikitoka iko hivi. Kwanza nakupea copy. Nakupea copy yako. Eh? Then Joyce anabaki na copy. Eh? Kwa file mimi naweka copy yangu original. Naweka copy and then nabaki na original kabisa. And then nini receipt ya hospitali utakaa nacho, nitakupea hiyo. Nitakupea hiyo confirm.
Nimenotice kitu. The moment umejua tunarekodiwa unasafishanga ile pale ulikuwa unaongea umenyenyekea, sasa confidence imeongezeka.
Yeah.
Tuna recording ku document, unaona? Najua hata ni kitu mzuri sana watu waweze kujua kwamba DNA iliweza kufanyika because na understand ile pain yenye.
Yeah. And we hope for the best, yeah. So hata Joyce nilimwambia tungoje ikikuwa negative tutakubali.
Na tuendelee tutafute mtoto.
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Then nikikuwa posti si ni furaha kwake. Na sisi pia tunaona kama tumefanya kazi.
Ni kweli.
Na kwanza kwako pia. Eh?
Ya kweli hata mimi na feel nimefanya kazi.
Si hata utafurahia. Kazi itakuwa imeonekana ile kazi umefanya.
30K ni kudai ama niachane na?
Hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea.
Tutaongea hiyo.
Eh? Vile nilikuongelesha, vile nilikopa, tena utaweza shtukia tu kwa simu.
Ehe. Ehe. Wow. Unajua Joyce, eh?
Okay.
There is one thing I'll tell you.
Yes.
Kwa hii dunia kuna watu ambao wanakuanga wamekuja kwa hii dunia ndio waweze kusaidia watu wengine.
Kweli.
Because kuna mtu ambaye unaweza patana naye na uone huyo mtu roho yake si ya kusaidia, ni ya kutaka kuharibia watu kazi.
Si roho baya. True.
But the moment tulipatana na OCS, huyu ni mtu ambaye ako na kazi mingi zenye anafaa kuwa akifanya, lakini alichukulia kazi yako ni kama kazi, ni kama yani alichukulia wewe ni kama sister yake, unaona?
Mzigo wangu kama mzigo wake.
Exactly.
Na akachukua mzigo huu wako ni kama mzigo wake.
Kweli.
Na mi siwezi sikia vibaya kusikia ati juu unajua hata nilikupea pesa yangu ilikuwa ya chakula hii mwezi.
Kabisa najua ulichinyima.
Sasa niko napitia wakati mgumu sana. Na si kuna vitu mingi sana ambazo napitia.
Unajua
Si ati unaona venye hata unaniambia uko na mambo. Mi niko na mambo mingi sana pia nafanyanga. Na yes, kuna watoto ambao naangalia pale.
uko na hao watoto unaangalia. Chase, unajua kana kuanga na children's home.
Yes.
Si children's home nimeweka tu kwangu ni kama tu children's
Haya.
Yeah,
home.
Hata
Lakini
namwitaka namwambianga aje.
sijui.
hiyo ni
Eh?
Haya.
children's home.
Huyu ni kama tu ana operate children's home juu anawasaidia wale watoto wameweka kwake. Na pia unajua kuna ile wanasaidia tu hapa nje. Huyu namjua, tunatembeanga naye.
Hiyo ni poa.
Huyu namjua vizuri sana.
Hiyo ni poa sana, Mungu atambariki.
So
Na shida kuna pesa, hana hiyo pesa, lakini namwaminia sana.
Ni kusaidia, roho ya kusaidia.
Yule mtu akikwambia nipatie 5 minutes. Eh? So utapata hata hiyo pesa nilikopesha, pengine
Anakusikiza tu.
Na venye saizi ukiangalia kwa simu yangu most of the time napigiangwa na watu wengi sana.
alikopa kwingine.
Unasikia mtu akiona nimefanya hii, mtu anataka bado kutumiwa pesa. So chenye naweza kuambia Joyce, sitaki kujifanya kwamba mimi ni mzuri.
Okay.
I'm just a human being like others.
Okay.
Na Mungu aliniumba with a reason. Na the same way nilikuwa nimepatana na maofficers wengi, lakini nimeona roho yake.
Ni roho safi.
He is so much, he is genuinely ready to help people.
Kweli. Kweli.
So mimi naweza kuambia ni ile process ambayo mlitake, let us expect the best.
Yes.
Unaona?
Yes.
So mlisema mlienda mkafanya DNA?
Ndio. Tulienda juzi na tukaenda hospitali, tukaenda na mtoto, tukatolewa damu na tukafanyiwa D.n.a na tukalipishwa 25K na nashukuru sana juu ofisa ni aligharimikia kila kitu.
Okay. Okay.
Nashukuru sana, nataka kumshukuru hata kwa kuchukua kesi yangu, kunishughulikia.
Yes.
Hiyo si kawaida. By the way, nimekaa hapa duniani na watu wengi, lakini sijaipatana na mtu kama Ofisa Ragati.
Ni kweli.
Ofisa Ragati, niseme Mungu akubariki sana.
Thank you.
So mi nagojea, niliambiwa nigojee nitapigiwa simu ikitokea. So I'm hoping for the best.
So, tungojee siku ngapi? Unajua sisi tunakuanga curious.
Sasa not more than 4 days, eh? So ni 3 days. Yeah, maximum 5 days.
Na pengine kuuliza tu.
Lakini juu ni special case, eh?
Na kitu ingine ningetaka tu kuwashukuru.
We expect the third day tutakuwa na results.
Oh, the third day.
Yeah.
Okay.
Na hiyo tutatangaza wazi. Tunaleta results kwanza, tutamsurprise, eh?
Okay.
Eh?
Ah.
Mimi sitafungua hizo results, na nitaleta tufungue na huku.
Oh.
Na kwanza nitakupea ufungue.
Yes.
Eh?
Aha.
Juu huyu siwezi, nilikwambia siwezi muita huko kwa station.
Ni kweli, yeah.
Hmm?
Yeah.
Na hizo results juu nilimpeleka. Hmm? So hiyo results haiwezi itwa hospitali. Mimi nitaitwa niende hizo results. And then kama ni kudeliver hizo results, either kwake akiwa nyumbani, siwezi muita akuje huko station.
Oh.
Hiyo condition yake, so unaelewa.
Okay.
Lazima nikuwe na ukuwe around pia. So hizo results, I promise. Joyce, hizo results zikiendea naleta na bahasha. Hiyo kesi tumekuwa tukifanya makesi kama hizo, inawekwa kwa bahasha. Naleta tufungue na Sam.
Nitashukuru sana.
Sam ndiye atafungua. Na hiyo utasoma hizo results.
Okay.
So we are hoping for the best.
Okay.
Yeah.
Oh, kuna kitu ulikuwa unasema?
Kitu ingine ningetaka tu kuapologize juu venye ofisa imekuwa akifuatilia kesi yangu, nimekuwa tu na machungu mingi sana juu ya mtoto. Si unajua ile tuna understand tu chungu ya mtoto.
Inaeleweka.
Yeah.
Juu sasa hii process ulikuwa umedanganywa mtoto wako amekufa, tena umeona imeanza, mtoto wako akaanza kupatikana. Sasa nilikuwa naona ofisa kama ananiweka sana, ndio maana nilikuwa na machungu sana.
Okay.
So nilikuwa nataka tu kuapologize kwa kuoverreact, nili overreact sana juu nilikuwa sasa na expect, lakini Mungu akubariki sana.
Usijali. Hiyo inaeleweka kabisa. Hiyo inaeleweka. Na ni kazi tunafanya. Hiyo ndio kazi tuliifanya. Tulitafuta kazi na vile nilipata hiyo kazi nikasema lazima nifanye hiyo kazi.
Aki, umenisaidia sana, Mungu akubariki ofisa. Wewe ni wa maana sana.
In fact mtu mwenye unafaa kumshukuru sana. Najua hiyo mambo yote haingejulikana, kama si Sam.
Kweli.
Hiyo mambo haingejulikana kabisa.
Na mimi nasemaga wakati kitu kizuri kimefanyika, wacha sifa zimwendee Mwenyezi Mungu, because Mungu yeye mwenyewe ndiye alifanya
Ni kweli.
Ni Mungu kabisa.
hii mambo yote ikaweza kufika mahali imefika.
Exactly.
Na maybe niko na swali ambayo ni sijui itasound aje, lakini ningependa tu kuuliza.
Okay.
Sijui niulize nani, ndauliza ofisa. Mtoto ambapo baada ya kuweza kumfanyia DNA ako wapi?
Mtoto sahii siwezi expose sana, lakini mtoto ako kwa mkononi mwa serikali.
Okay.
Kitengo cha watoto. Unajua tunakuwa na kitengo ile inashughulikia watoto.
Okay.
Joyce nilienda naye hospitali. Sasa tulimpata mtoto huko. Unajua vile nilifikisha mtoto hospitali, kuna kuanga na kitengo cha kushughulikia watoto. Yeah. So ni special unit kabisa. Hao ndio walimchukua mtoto akafanyia. Kwa hiyo kitengo tunakuwa na madaktari pia wa polisi. So wakamfanyia mtoto assessment, mtoto ako in good condition. So wao ndio wanachunga mtoto. Tulifika hospitali na Joyce tukapata mtoto huko.
Oh.
Yeah. And then pia tukatoka na Joyce hivyo mtoto akachukuliwa.
Okay.
Kuna wazazi wengine ambao wamefanyiwa DNA apart from yeye na huyo mtoto, ama ni yeye tu
So mtoto is very safe. Hakuna mtu mwingine amekuja kuclaim kama kuna mtoto kama huyo mtoto ni wake.
mtoto ame.
Hata yule mama mwenye alikuwa anauza huyo mtoto, mwenye alikuwa alinunua huyo mtoto. Nilimwambia kama una claim mtoto ni wako, ile ana insist mtoto ni wake, uende ufanyiwe DNA na ugharamie. Najua ni kitu nagharamia.
Kweli.
So kila mtu kama mtu anakuja kufanyiwa DNA.
So bibi MCA pia ako ready kufanyiwa DNA pia anataka.
Yeye hata achielewi. Lakini akiendelea kuclaim hivyo mtoto ni wake. Unajua hii results ikitoka ni hivyo.
Yeah.
Hiyo tu mama atafunguliwa nene mashtaka na inakuwa hivi.
Lakini mimi najua ni wangu. Venye nasikia, mimi I'm expecting ni wangu.
Kila mtu ehe. Okay. Kila mtu anakuanga na positive mind about kila kitu.
Kabisa.
Officer, hebu niache niongee naye kidogo dakika tu moja.
Okay. Ni sawa.
Eh. Ujue ũndũ ũmwe ngwendaga gũkwĩra na ndatumie kwa lugha ya Kikuyu ya Kiswahili.
Okay.
Mi naomba tu, naomba tu. Niliona venye mambo zimekuwa. Huyu mtoto in case DNA zitokee zikiwa negative, tafadhali tu, mi sitaki reactions ambazo ulikuwa nazo, sababu hiyo wakati wote ulikuwa umekaa ukijuanga mtoto wako alikufa, lakini sasa hivi imefika mahali ikawa ya kwamba mtoto wako ako uhai.
Alikufa.
Kama huyu mtoto ni wako, Mungu hata yeye mwenyewe akiwa mbinguni anajua mtoto ni wako, na kama mtoto si wako, Mungu pia anajua.
Ni kweli. Mungu anajua tu.
So zile reaction, nafurahia venye umeapologizia polisi, unaona, lakini kile ningependa kuambia ni ya kwamba sitaki kuona hizo reactions ambazo zilifanyika, sababu ilituweka sisi wenyewe, hata inaweza fanya ofisa hata aache kusukuma hii kesi.
Anajua pahali yako. Okay, pole sana, pole pole pole.
Ashika. So hata mimi nilikuwa naona ni kama una overreact, una behave funny. So tafadhali, when this process is, hata yeye alikuwa amenituma na akaniambia ataachana na hii kesi kama wewe mwenyewe utacooperate, na nafurahia venye uliweza kucooperate, ukaacha kulia mingi, ukaacha, naelewa mimi, yes, juu hata mimi ni mzazi na naelewa the pain of a child, nanielewa.
Uchungu tu ni ile uchungu ya mtoto tu. Kweli. Yes.
So mimi siwezi taka kuona hizo reaction tena, na nimesema ni kuongelesha kando kama hayuko, juu sitaki, nataka kuona change, unaona. Kwa hiyo si mtoto tu wako, najua amepotea, watoto ni wengi, unaona.
Ni wengi.
So cooperate na ndio tuone venye maneno itakuwa.
Ni sawa.
Nasema ni 3 days, wacha tungoje hizo 3 days tuone venye mambo itakuwa, then najua Mungu atafanya nini, atafungua milango yeye.
Ni kweli. Mungu atafanya jambo, ni kweli.
Wewe ulisikia mambo ya Karanja ako ndani, so usi expect Karanja kuwa akireleasiwa anytime soon.
Ako kwenye kweli. Hata si wacha akae huko.
So wacha akae ndani na wewe ucooperate.
Ni sawa.
Sasa yes, sijui kama mlikuwa mmemalizana na ofisa, sababu hata mimi niko na shughuli zingine.
Ni sawa sawa. Hakuna shida. Aha. Okay. Ni sawa. Tutaongea tu.
Okay.
Lakini
Sam, eh?
nimefurahia sana.
Okay.
Mungu awabariki sana. Nimefurahia. Nimefurahia sana.
Okay.
Karibu Joyce.
Tuta kurelease.
Ofisa, mnaenda naye?
Yeah. Tunaenda naye, naenda hiyo station.
Okay.
Leo niko busy kabisa, nimeshikana.
Okay. Okay. So mnaingia station.
Wacha tuingie, wacha niende and then naenda na Joyce, and then Joyce anaingia tu kwake, hakuna sina shughuli na yeye kibisai.
Okay. Haina shida basi. Okay.
And then but nitakutafuta.
Okay, haina shida. In case of anything.
And then na sisi tunakuja station, nimekwambia.
Haina shida. Mi
Na nikikuita usimfiche, usimfiche Jesse. Jesse usimfiche tena.
Kama ni kurekodi, lakini unajua tuwezi kuja pale police station tuanze kurekodi.
Ah, mwezi kuja.
Nilikuwa na record tu juu uliniambia nataka kukutana na mimi pa place private.
Yeah.
So sina apologize kama nimekosea leo.
So nakuita next time. Sasa siku 3 nakuja na hizo results.
Oh.
And then tutaweka wazi. Kamera uweke vizuri mahali inaonekana vizuri sana. Yeah.
Haina shida.
Sawa sawa, tutaonana hapa next time eh?
Okay, tutabonga. Asante, asante.
Ah.
Asante sana, nimeshukuru.
Haya, haya. Asante, acha nikunyang'anye hii.
Okay.
Yes, na tutaongea.
Sawa.
Sawa sawa.
Barikiweni sana.
Haya,
Sawa.
Yes.
tutaonana.
Okay.
Jesse,
Haya basi.
Okay.
Okay.
pamoja.
Okay.
Bye.
Okay, bye. Wow. Good news, good news kutoka kwa officers. Niambia kwamba DNA results zimetoka and I'm feeling so nice, I'm feeling so good. Na feel vizuri sana. Guys, those are the updates. Nimeficha Jesse, but at least everything is clear. Let's wait for those 3 days tuone venye mambo yatakavyokuwa. Wacha tu nikiwafuata wataona ni kama wanawafuata. Wacha kwanza waende, na mimi kwa nimeficha gari kule chini, then you can do that. Jesse, tuishie.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.